East Africa Television EATV imechaguliwa kuwa television bora mwaka 2011, hii ikiwa ni kwa mwaka wa pili mfululizo na jarida mahiri la Bab Kubwa. Television EATV, tinga kali namba moja kwa vijana wa Afrika Mashariki, imebuka kinara tena kutokana na kuwa na vipindi bomba vyenye viwango vya juu pamoja na watangazaji wazuri. Aidha, DJ DAK Mafuvu Baby wa East Africa Radio pamoja na East Africa Television ametajwa kuwa DJ bora mwaka 2011, na hapa E-Newz imefanya mahojiano na kipekee na Mafuvu Baby.
For the year 2011, 2012 nimekuwa nominated na pia nimekuwa coined kama crowned kama the best DJ wa mwaka 2011 2012. Kwa hiyo wameangalia industry nzima ikoje, na so far kama mtu ama mdau ama fan wangu ameshawahi kufika kwenye events zangu ambazo au events ambazo zimeandaliwa na ofisi, atakuwa anajua tu performance yangu, yani atakuwa ameshasanuka nayo zamani sana, yani turntablist ni nani, yani atakuwa amesanuka zamani sana, na show za TV pamoja na radio wanasikia, wanajua exactly kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo mi naamini tu kuna kitu ambacho wamekiona kwangu.
Baby, I'ma change your world.
Mwanadada Stella Mwangi amesema kuwa hana tatizo na jitihada zilizokuwa zimechukuliwa na kamati ya mazishi ya baba yake kuchangisha fedha kwa ajili ya gharama za msiba baba yake huko Kenya. Stella amesema kuwa anaheshimu hatua hiyo ikiwa ni moja ishara kuwa baba yake alikuwa ni mtu anayetambulika na kuheshimiwa, lakini kile kinachomkera ni ile hatua na kamati kutumia jina lake katika kutafuta mchango na kuleta picha kwamba yeye anashindwa kumudu kugharamia msiba huo wa baba yake kipenzi. Mwanadada huyu ambaye anafanya vizuri katika muziki ameongea haya katika kujibu tuhuma za moja mwanakamati aliyekuwa akisimamia zoezi la kuchanga fedha, akisema kuwa STL pamoja na mama yake wamesusia zoezi hilo la mchango. Jeff Mwangi amelazwa katika makazi yake ya milele huko Murang'a siku ya Jumamosi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Mke wa nyota Bebe Cool amenyoa nywele zake na kuzitoa kama mchango wake kwa ajili ya shughuli za hisani. Zuena amesema kuwa ujauzito unakuja na kila namna ya mabadiliko katika mwili, na yeye ameamua kukata nywele zake na kuzitoa katika kituo cha kulea watoto wenye kansa cha huko Boston. Zuena amekuwa nchini Marekani toka mwezi wa Disemba mwaka jana, kitu kinachowapa kila sababu mashabiki kuona kwamba wimbo mpya wa msanii huyu unaofahamika kama Missing You umetungwa mahususi kwa ajili yake. Hatua hii ya Zuena inafuatia zile za nyota Maurice Kirya pamoja na Helen Lukoma, mmoja wa wanadada waliokuwa wanaunda kundi la HP Toxic, kunyoa vichwa vyao na kuacha wengi midomo wazi. Mwanamama Aretha Franklin amewashangaza wengi hasa baada ya kuahirisha kuhudhuria katika mazishi ya nyota Whitney Houston kutokana na sababu za ugonjwa, lakini wakati huo huo akionekana akifanya onyesho katika ukumbi mmoja maarufu. Hata hivyo, malkia huyu wa miondoko ya soul amesema onyesho hilo linakuwa ni maalum kwa Whitney pamoja na Nick Ashford ambaye aliaga dunia pia mwaka jana mwezi wa 8. Whitney amezikwa pembeni ya baba yake John Russell Houston Jr. ambaye alifariki mwaka 2003 katika makaburi ya Fairview huko Westfield, New Jersey, Marekani.
Yo, yo, what's up, East Africa? This is DJ DAK Mafuvu Baby, the turntablist. Au sio bwana? Niko na mtu mzima Dominic Nyalifa. Unaangalia E-Newz kwa sababu burudani ni sehemu ya maisha yako, au sio bwana? We keep it real, au sio? Mpango mzima ndio hivyo. Fuvu Baby, the turntablist. I'm out.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. Ni siku ya Jumatatu. Vipi weekend ilikuwa bomba? Natumaini ilikuwa nzuri. Okay, ni Dominic Nyalifa, endelea kutuma picha zako nzuri za Hala 5. Weka ishara vidole vitano, onyesha tabasamu lako zuri. Na vile vile nakukumbusha watazamaji wetu, tuma clip yako, yani video clip ambayo isizidi sekunde 30. Hakikisha unatuma video clip yako, tuma salamu zako kwa watu wako wote ambao wanaangalia station hii ya Wajanja, au sio? Okay, ni mimi Dominic. Kumbuka email yetu ni enews@eatv.tv.
Yo, it's your boy Tony Kubwa Sana, the representative on EastAfricaTV. Au sio? Unaangalia E-Newz, kumbuka shout out kwa all my fans, all my friends, watu wote. Ala,